Baada ya stori mbili tatu kuibuka hapo kati juu ya msanii Chino Kidd, watu wakisema kwamba amepokonywa nyumba lakini pia na magari pia ambayo alikuwa anatembelea, au sio bana? Lakini pia kulikuwa na story hapo kwamba Mbosso amemchukua meneja wa Chino Kidd na vitu kama hivyo, japokuwa hazijawa rasmi kabisa. Na hata pia moja kati ya interview ambayo Chino alishawahi kufanya aligoma kuliongelea hilo swala akisema kwamba hakuna kitu kama hicho. Sasa kupitia kwenye kurasa ya Instagram ya Chino Kidd ameposti yupo kwenye mjengo wake, then kuna magari pia hapa. Ameposti kionjo cha wimbo wake mpya akiwa na Baby Drama, akitizi kionjo cha wimbo wake mpya. Then ukimwangalia hapa anashuka kwenye ngazi, huyo huyo mdogo mdogo anacheza, alafu anatoka mpaka nje ambapo kuna parking yake ya magari na magari kama unavyoona hapo yapo ya kutosha, au sio bana? So zile story ambazo pengine watu walikuwa wanaziongelea kwamba Chino Kidd kapokonywa kila kitu, ni kama vile amewajibu kupitia hiyo tiza yake mpya ya ngoma ambayo anataka kuiachia na Baby Drama. Then akaandika maneno yafuatayo: haya, muda wa kucheza umefika, na hii ni kwa ajili ya dancers wote, DJs wote na Gen Z wote. Haya, jambo la shangazi Baby Drama lipo uwanjani, haya semeni litoke lini? Ameandika hivyo Chino Kidd huku akibang bang kwenye mjengo wake pamoja na kwenye magari yake ambayo yuko nayo msanii huyo wa amapiano wa Bongo Flava, au sio bana? Kutoka hapa 255 nazungumzia Tanzania. So dondosha maoni yako hapo chini kwa msanii Chino Kidd kwa zile story ambazo zilikuwa zinaendelea. Ameamua kujibu kinamna hiyo, au sio bana? Unaweza katoa maoni yako hapo chini. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunapatikana at Cawabe Media.